Yes bana, mambo vipi? Hii ni Max D TV. Right now bana, niko na Mtafya Mtafya kutoka Green City. Leo amesafiri kutoka Bongo Da na right now yuko nyumbani na vitu kama hizo hapo. Oi!
Yo yo, kama kawa.
Mzuka.
Unyama sana.
Uko vizuri?
Ya, niko poa, niko good.
Sema mimi kwa sisi sasa ambao tunakufahamu Mtafya, tukiachana na muziki ambao unaofanya, unajua kama ni comedian mzuri sana.
Ah, sijai kujua hilo swala.
Bana, usichokijua Mtafya ni mmoja kati ya washikaji ambao wanaweza kukuchekesha muda ambao hukupanga kucheka na vitu kama hizo. Hapata nikwambia sasa hivi anichekesha, inaweza nikacheka. Hebu nichekeshe kwanza.
Ah, siwezi kuchekesha. Mbona unacheka sakati? Siwezi kuchekesha, nacheka.
Si umeona? Ametisha bana. Kwanza hongera, tunaona maproject yanasonga, kazi zinazidi kutoka na by the way watu tunazidi ku appreciate kile ambacho unakifanya. Hongera sana.
Ah, nashukuru sana. Shukrani.
Yeah, by the way naweza nikasema umekuwa ni washikaji ambao wanaipeperusha vizuri sana bendera ya Green City, hujawahi kutuangusha by the way, watu wa nyumbani.
Yeah.
Na leo kama kawa sisi tumeona tukuvamia location, unafanya unyama wako huku. Sababu ni zipi za wewe kuja kufanyia video nyumbani? Umeacha Dar es Salaam location nyingi na vitu kama hizo.
Ah, kwanza kabisa nadhani Mbeya ni sehemu ambayo inahitajika ionekane sana.
Yeah.
Ah, kwa sababu ndio sehemu ambayo tunatokea. Ah, vile vile kushuti mimi nyumbani ni kutangaza vivutio vyetu vya nyumbani. Kuna sehemu ambapo mtu akiona kwenye video yangu hajawahi kufika atatamani aje afike. Kwa hiyo ni moja kati ya kutangaza mji wetu na kuukuza pia.
Okay, nafika location nimeambiwa tuna shuti ngoma mbili, tuna shuti ina trend na Mbambe Mbimbo.
Yeah. Oh, yeah.
Sababu ni zipi kushuti ngoma mbili siku moja?
Ah, kwa sababu ni nyimbo ambazo watu wengi wanataka video zake kwa uharaka zaidi. Na niliwaahidi mashabiki wangu kwamba nitawapa before mwaka hujapinduka. Lakini hata kama imepinduka lakini ni mapema bado. Kwa hiyo nimeona nizimalize chap kwa pamoja ili zitoke zote kwa pamoja.
So ni ipi ambayo itakuwa ya kwanza kuachia video kati ya hizo track zote mbili?
Ah, inaweza katoka Mboo kwanza, alafu then ina trend ikafuata.
Kuna laini zinasema hivi, Masha Love akitingisha kifua ina trend.
Trend.
Eti Gigy Money anajiuza ina trend. Amber Lulu wanamnunua ina trend. Ommy Dimpoz hana demu anajichua ina trend. Hii ilikuwa na maana gani?
Ah, inamaanisha uhalisia uliopo.
Tuanzie kwenye line ya kwanza. Masha Love akitingisha kifua ina trend.
Hey, wewe uone Masha Love ana trend kwa sababu gani? Kwa sababu akifanya tu hivi tayari kiko trending.
Yeah.
Yaani gundua kitu kwamba kwenye nchi yetu vitu ambavyo vina trend ni vitu vya kijinga kijinga. Yaani vitu ambavyo huji kusikia wanafunzi walikosa madawati huko ika trend. Au labda kuna mama wajawazito wanahitaji msaada mahospitali huko kwa kujifungua wamekosa vifaa ika trend.
Haiwezekani.
Watu wanapuuza fulani. Lakini kwamba naimba joke lakini nafundisha pia kwamba inatakiwa tuishi katika taifa linalojitambua.
Yeah.
Kwamba ule muda ambao wewe unatumia kwenda kucomment au kupost kitu chako cha kuonyesha makalio au kufanya kitu kingine ambacho hakina mantiki, tumia muda wa kufundisha hata vijana wenzako kwa nini umefanikiwa.
Yeah.
Kuna vitu vingi kujifunza, vilimo vitawale sana. Mimi nilikuwa napenda ukiingia YouTube pale kuna mkulima mkubwa pale ana trend, kuna tajiri mwingine ana trend kwa, lakini ukiingia pale Baba Levo amegombana na Mwijaku. Asiyejua mtu mwingine.
Ommy Dimpoz kujichua, anasema Ommy Dimpoz hana demu anajichua ina trend.
Ya, kwa sababu sijawahi kumuona shemeji, sijui, lakini sijawahi kumuona shemeji wa Ommy Dimpoz, sijui.
Hivi Ommy Dimpoz hatujai kuona kabisa mpenzi wake.
Sijawahi kuona hata kama ni mapenzi ya private, maana kidogo kaumri kameenda. Ommy Dimpoz sisi tuko tunasoma tunamuona ni brother ambaye yani angalau kidogo akitikisha tikisa hata nyavu kutasikia kuna toto la Ommy Dimpoz limesingiziwa au.
Hajawahi kutokea. So huenda mshikaji anajichua.
Sasa ndo kuna plan B sasa, unajua kwa vijana.
Kwa mujibu wa laini zako ina trend.
Inawezekana kwa sababu
Sawa, tukiachana na hizo line pia kuna line fulani ambayo nilikuja kuifuatilia mbele kidogo baada ya hizi line nne za mwanzo. Nikaja kukutana na line nasema, yani kuforce life kwenye mitandao ujifanye una mahela kumbe ndani una vimbao.
wow, yeah.
So wasanii mna fake sana life kwenye mitandao ya kijamii.
Alafu asilimia kubwa sio wasanii tu. Kuna watu wengi tu wana fake fake tu kama sio kumbuka kama kuna jamaa kwa anaonyesha kama ana hela kumbe ndani kaweka vinini sijui.
Vimbao.
Hiyo sasa hiyo imeenda kutrend. Kwa hiyo kufake sio mpaka msanii tu, kuna wengine ambao sio wasanii pia wanaishi maisha ambayo sio yao.
So tufanye nini ili tusi fake? Lakini huoni kama kufake kunaweza kuwa kuna waongezea kitu, kwa sababu sasa hivi wanasema Mjini tunaishi kwa majina, so ni lazima ufanye kitu kitrend ili uweze kuishi.
Sasa ndio maana kuna watu unakuta mwisho wa siku wanakazwa kwa sababu ya kufeki, kwa sababu utaishi maisha ambayo huwezi kuyamudu. Mwisho wa siku utataka ufanane na hayo maisha, yatakuwa na kulimit. Kwa hiyo utashindwa kuishi kwenye uhalisia, utataka kuishi yale maisha ambayo ulikuwa unaigiza, si ndio? Yaani kuna wakati wewe labda unaita mimi nina range sio na nini, kumbe umeliazima. Itafika muda mwenye range atakufa au atachukua range lake. Hata kuonekana kwa watu kwa vigumu, yaani utashindwa, utaona aibu. Ni mara mia tu kaishi hivyo hivyo tu, watu wakuzoee ulivyo. Kama una cha ziada watu watakikubali, kifanye, watu waone. Kama uzuri kizuri kinajionyesha, kibaya kinajitembeza, ndio hivyo.
Yeah. Sema nimependa sana line za kwenye na trend. Line za kinyama sana. Anyway, sawa. Tukiachana sasa na ina trend, tuna project pia nyingine Mbambe Mbi Mbo.
Mbo.
Kwa nini uliamua kuipa jina la style kama hiyo?
Yeah.
Huoni kama BASATA wanaweza kukuletea shida?
Hamna wala labda mafikirio tu, lakini ni moja kati ya nyimbo ambayo unaweza ukakaa na mtoto wako ukasikiliza na akakwambia baba rudia tena. Kwa sababu haina matusi, ni good morning pipiuzi ya mja, mbo fish bite kwa Kiswahili ni cha, mbo umiza kichwa usikae kama paa, mbo na ukijua usifanye majiga, mbo.
Mbo.
Sasa simple. Ni yani ni mziki ambao uko simple, creativity. Unajua sometimes ni mziki tusiimbe tu kwa sababu tunaimba tu ili mradi.
Yeah.
Sometimes tuimbe kitu cha kufikirika.
Yeah.
Labda mtu akisema tu mbo ni nyimbo ambayo kila mtu hata mtoto anaweza kasikiliza, unaweza kuplay mwanzo mwisho. Kwani shuleni hatusemage mba, mbe, mbi, mbo? Simple like that. Yeah, that's simple.
Anyway, mwaka 2023 tumeumaliza na sasa hivi tuko 2024 na ni mwezi wa kwanza kabisa huu hapa. Utofauti gani ambao tunaenda kukutana nao kwa Mtafya Mtafya mwaka uliopita na mwaka huu?
Oya, saizi unajua kuna kubandika, bandua.
Bandua, yeah man.
Saizi nachomeka chomoa. Yaani hakuna kupumzika, si wapi gap. Niliwaambia nawaletea mfululizo wa ngoma, saizi ni tsunami za ngoma zinakuja. Ndio maana nimeshoot kwanza, na shoot double double, naachia double double.
Yeah.
Alafu sasa hivi mkikaa vibaya na watwanga na lipiano limoja vimruke nalo.
Woo!
Yaani sinaga basiara.
Unafanya video na director kutoka nyumbani Azalia.
Yeah.
Ni kipi ambacho kimekuvutia zaidi kutoka kwake?
Cha kwanza kabisa discipline. Ni moja kati ya madirector ambao wana discipline kubwa sana. Cha pili ni watu ambao unajua hakuna kitu kizuri kufanya kazi na mtu mwenye ndoto.
Yeah.
Yaani unamuona kabisa naye ana ndoto ya kufika sehemu. Alafu na mimi mwenyewe pia nina ndoto ya kufika sehemu. So tukikutana watu wenye ndoto tunafanya kitu kikubwa always.
Yeah, hiyo ni sababu kubwa sana na nime appreciate kuona umeamua uchukue director kutoka nyumbani na town umeacha directors kibao.
Yeah. Yeah, sure.
Mwaka huu sasa 2024 ndo tumeuanza hivi mwanzo. Tukiachana na hizo harakati, kuna baadhi ya uvumi hapa katikati, Mtafya kutoka Free Nation, lakini licha ya kwamba Mtafya ametoka Free Nation, lakini ushikaji wake yeye na Nay bado huko shkopa yani.
Mimi sijatoka Free Nation. Ila watu ndo labda wanapenda nitoke Free Nation, lakini sijawahi kutoka. Naye unamjua ni mtu ambaye yuko straight, ananyosha. Kwa hiyo ni mtu ambaye tungezunguana naye sidhani kama tungekuwa karibu. Umeelewa? Niko location hapa, yupo na anakuja na amekuja hapa. Ametoka kidogo lakini anakuja. Kwa hiyo kwenye jambo langu ni lazima naye awepo, kisha jambo langu linafanikisha, na mimi kwenye jambo lake lazima niwepo na kisha jambo lake linafanikisha.
Waga unahusika kwa namna yote kuandika magoma Nay?
Hiyo kawaida, kwa sababu mara nyingi tunakuwa wote studio, kwa hiyo kuna muda tukiwa na wazo tunachangiana mawazo, kitu tufanye, kitu toe, kitu weke, tufanye ili tukamilishe tupate jambo zuri.
Ngoma ya mwisho ya Nay ambayo video amefanya Azalia ilipigwa pini na BASATA, na moja kati ya watu ambao wamehusika kwa asilimia kubwa kwenye uandishi wa ile kazi ni Mtafya Mtafya.
Msinipe kesi, mimi sijahusika.
BASATA shika huyo.
Atoki. Sipo huko, yes, sitoki, sipo hapo, sipo, sijahusika kwenye hiyo project.
Atoki mtu. Kabisa.
Hiyo amehusika naye mwenyewe. Yeah.
Kabisa.
Kabisa kabisa. Mimi msikilizaji tu na kutoa maoni, hii safi kali basi.
Bwana sawa.
Fresh.
Bwana sawa, niko na Mtafya. Una lipi la kuweza kuambia wana Green Seal na Tanzania nzima ambao wanakutazama right now kupitia Max D TV yo?
Cha kwanza kabisa nashukuru Max D TV kwa kunipa hii nafasi ya kuongea na wananchi, au sio? Kwa sababu sio kitu kidogo, kwa sababu kuna wasanii tupo wengi, wengine wakubwa kuliko mimi, kuna wadogo kuliko mimi.
Yeah.
So nimepata muda huu wa kuweza kuja kwenye shughuli yangu. Ni hiyo ni kuonyesha jinsi gani mna uzalendo na mnaweza kusupport vya nyumbani. Na hivi ndivyo ambavyo mimi napenda kuona, of course nimejisikia kweli niko nyumbani kwa sababu nimeona familia kwamba yes, nimeona.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa nitoe shukrani kwenu kabisa, kwa sababu bila nyinyi watu wasingeona hii video. So shukrani kwenu. Kingine niwaambie tu watu wangu wa Mbeya. Ujue Mbeya mimi naipenda kuliko inavyonipenda.
Yeah.
Najua inajivunia mimi, lakini na mimi pia najivunia Mbeya. So Tuna wakati mwingi sana mrefu wa kufanya makubwa hapo mbele. So tunaomba tu endeleeni kunipa jicho, mniangalie sana, alafu mnisikilize sana, mtagundua kitu. Huu mwaka ni mwaka mkubwa sana kwangu.
Mtafya mimi toka namjua staili yake ya nywele ni ile ile.
Yeah, sure.
Hebu waonyeshe kwenye kamera kidogo.
Hayo style fulani adimu, vitu adimu.
Haijawahi kubadilika hiyo staili yake.
Ukipata kwingine labda China China kidogo nini huko ndo unapata hivi vitu. Ni chache hadi.
Kwa nini tuliamua kuja na staili hii?
Kwa sababu iko kitofauti. Huu kwanza kufanya hivi tu ni ujasiri tosha.
Yeah.
Haina haja ya kuongea na mtu eti akuulize wewe jamaa jasiri. Yaani vitendo tu vinaonyesha kwamba huyu jamaa ujasiri wake mpaka amenyoa hivi.
Ugwe!
We.
Bana, mimi nimemalizana na Mtafya na vitu kama hizo hapo. Endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare kupitia Max D TV yo. Mimi naitwa Brad DSM. Bye bye.